Mtazamaji wa Global TV, ukijiona wewe ni mzima wa afya, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Wakati wewe ukiwa katika hali hiyo, basi jua wapo Watanzania wengine ambao wanakosa usingizi, wanakosa kufanya shughuli nyingine kutokana na hali ya kimaisha ya matatizo ambayo wanakutana nayo. Global Jamii tupo kwa ajili yako wewe Mtanzania ambaye unapita katika hali ngumu sana, ambayo kimsingi unatamani kukutana na Watanzania wengine ambao waweze kukushika mkono, kukuwezesha katika hayo ambayo unayapitia. Na kwa kufanya hivyo, Global Jamii leo tumekuja maeneo ya Kawe kumfata kijana Ombeni, kijana ambaye amepata uvimbe mkubwa ambao unamsababishia mateso makali sana. Ni takriban miaka 5 mpaka sasa hivi. Pale ambapo tutapata nafasi ya kuzungumza naye, basi utaweza kumsikia, lakini pia kuchangia chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa amekujalia. Anatakiwa kufanyiwa operation. Operation inahitaji gharama. Gharama hizo zinapatikana vipi? Ni kwa kupitia wewe Mtanzania ambaye unafuatilia kipindi hiki cha Global Jamii kumwezesha kuweza kupata operation hiyo ili kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera yupo Anthony Kamonga. Karibu sana.
Huo uvimbe ulianza kama jino kama siku mbili ukaacha. Nilienda hospitalini Vwawa, wakaniambia niende Mbeya. Nilivyoenda Mbeya,
Umesema uvimbe umeanzaje?
ulianza kama jino kama siku mbili ukaacha. Ndipo ukajitokeza uvimbe, ukawa unavimba kidogo kidogo. Nikaenda Vwawa, wakaniambia niende Mbeya. Nilipoenda Mbeya wakanipigia x-ray, waliponipiga x-ray wakaniambia niende Muhimbili.
Na umesema ulianza kama jino, ni kwamba ulikuwa unaumwa jino au ilikuwaje?
Nilikuwa naumwa jino siku mbili
Jino la upande gani?
upande wa juu.
Wa juu. Kwa hiyo jino lilivyoanza kuuma ndio ukaenda hospitali kwa ajili ya kuling'oa.
Ndio nienda hospitali kwa ajili ya kuling'oa.
Na ikawaje sasa mpaka ulivyofika hospitali kwa ajili ya kuling'oa, hali ilianzaje kubadilika?
Hali ilianza kubadilika, uvimbe ulianza kujitokeza upande wa juu.
Baada ya kung'oa au kabla?
Na una jino sikuling'oa.
Kwa hiyo jino hukuwa umeling'oa, uvimbe tu ndio ukaanza kuongezeka.
Ndio uvimbe ulianza kuongezeka.
Sawa, kwa hiyo hospitali wakakwambia huje Muhimbili, wakati huo ulikuwa Mbeya.
Ndio wakati huo niko Mbeya.
Ulikuwa ukiishi na nani?
Mbeya nilikuwa naishi na wazazi wangu.
Na una umri wa miaka mingapi?
Mimi nina miaka 21.
Unajishughulisha na nini?
Nilikuwa najishughulisha na kilimo.
Kwa hiyo wewe ni mkulima.
Ndio.
Sawa, sasa umekuja hapa Dar es Salaam na labda hapa Dar umefikia kwa nani na taratibu za matibabu zikoje, mmefikia wapi kiujumla?
Mimi hapa Dar nimefika kwa baba mdogo. Taratibu za hospitalini inatakiwa Ijumaa nilazwe kwa ajili ya operation.
Kwa unatakiwa kufanyiwa operation.
Ndio.
Sawa, sasa huo uvimbe unapumuaje?
Huo uvimbe napumua pua moja.
Unapumua pua moja.
Ndio.
Na chakula labda katika ulaji wa chakula inakuwaje?
Chakula nasumbuka sana, nakula hivyo hivyo najitahidi.
Na unakula vyakula vya aina gani? Kwa sababu naona kama meno yamekaa upande mmoja.
Mimi nakula vyakula laini kama wali.
Mtori.
Ndio.
Na ni wakati gani hasa ambapo maumivu huwa yanaongezeka zaidi?
Wakati wa usiku ninapolala ndipo maumivu huwa yanaongezeka zaidi, maana huwa nasumbuka sana kulala.
Sawa, Watanzania wanakutazama sasa hivi Global Jamii kupitia Global TV. Lengo lao kubwa ni kuhakikisha wasikie kile ambacho unakizungumza, waweze kukusaidia chochote kile kadri ambavyo Mwenyezi Mungu amewajalia. Labda nini ombi lako kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi nilikuwa naomba Watanzania wenzangu wanisaidie na mimi nipate kuwa kama Watanzania wenzangu, maana ni tatizo sikuzaliwa nalo. Wanisaidie pesa kwa ajili ya operation.
Na operation inatakiwa kufanyika siku gani?
Inatakiwa Ijumaa nilazwe ili Jumatatu nifanyiwe operation.
Pole sana.
Asante.
Na labda walivyokupima sasa Muhimbili, walikuambia shida ni nini hasa?
Muhimbili wananiambia shida ni kansa iliyokaa upande mmoja.
Kansa imekaa upande mmoja.
Ndio.
Kwa unatakiwa kufanyiwa operation.
Ndio. Kwa mfano natumia kwa kupumua tundu moja la pua na siwezi kula vyakula vya aina yote, maana napata maumivu makali.
Kwa kweli Watanzania, naombeni tumsaidie huyu kijana Ombeni Simbowe.
Kwa sababu anapata maumivu makali sana, na uvimbe wake huu umechukua muda mrefu, ni wa muda mrefu kutokana na changamoto za kuweza kimatibabu, kupata hela kwa ajili ya matibabu. Lakini saizi amefika hapa Muhimbili na amefanya vipimo na ameambiwa tatizo lake hili linawezekana kufanywa operation na akapona akarudi katika hali yake ya kawaida. Hivyo ukiwa Mtanzania ambaye unatazama hiki kipindi na ukiwa mtu ambaye umeguswa na jambo kama hili, kwa sababu tunaamini leo mzima, kesho hujui kitu gani kimekuta. Ombeni amezaliwa akiwa mzima, amepata hili tatizo, lilikuwa kama tatizo rahisi, lakini sasa ni tatizo kubwa, anatakiwa afanye operation kubwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.